Kama Harmonize angekubali kumjibu Baba Levo au kujibu hiki anachokifanya Baba Levo, basi Harmonize mimi ningemshusha vyeo. Wallahi wa billahi mimi ningemshusha vyeo. Kwa sababu gani? Level aliyokuwepo Harmonize, Baba Levo hayupo. Harmonize anapotezaje muda kumjibu mtu ambaye hayuko katika level yake? Maisha yana levels. Baba Levo hayuko katika level hizo. Huyo Diamond tu. Huyo Diamond tu. Yeye mwenyewe kila siku anatafuta content kwa Harmonize na Harmonize hamjibu. Atakuja kumjibu Baba Levo. Kwa mimi nimefurahi the way ambavyo Harmonize ameonyesha ukomavu wa hali ya juu katika ubongo wake. Ukomavu wa hali ya juu sana. Kuto kumjibu Baba Levo, kuto kujibizana na Baba Levo na kukaa kimya na kuliacha hili swala lipite. Na wala hakuna haja sijui ya kumshtaki, sijui ya kumchukulia hatua. Unajua Baba Levo hakuna anachokitafuta, watu hawaelewi. Hakuna anachokitafuta Baba Levo zaidi ya trending.
Ipi couple yako bora ambayo unaona hii katika msimu wa mapenzi wa makopakopa itatokelezea kinoma zaidi?
Yaani hapo sasa unauliza embe kibada. Kapo bora ni ya Konde Boy na Posh Queen. Yaani hiyo ndo kapo bora.
Couple bora
Sasa wewe kuna kapo inasogea hapo kwa Konde Boy na Posh Queen? Kapo gani inasogea?
Zuchu na Diamond.
Asubutu. Labda kidogo Rayvanny, labda hapo Rayvanny na nani? Na Faima. Yaani kapo bora mimi nitakutajia ni Harmonize, Posh Queen, Rayvanny, Faima, Beka Flavour na Happy wake. Hizo ndo kapo bora tatu zinazo trend vizuri mjini na zinazofanya vizuri, na ndo kapo ambazo unaona ziko vizuri, zina enjoy life. Hakuna mgogoro, hakuna muwasho muwasho, hakuna kufumaniana, hakuna kublokiana, maisha raha mustarehe tu.
Couple hiyo hiyo ndio iliyosababisha kwamba Harmonize kugaili show yake ya Sierra Leone kutokana na masuala passport ya mpenzi wake Posh Queen kuweza kuchelewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na event inahusu masuala ya Valentine na yeye kwa sababu ni mpenzi wake, kwa hiyo ameweza kugailisha. Pengine na hiyo couple ndio inaonekana kwamba ndio chanzo cha Sierra Leone kuandaliwa kwa show.
Ya inawezekana wamemtaka Posh Queen, wamemtaka na Harmonize, kwani wao hawafuatilii? Wanafuatilia, wanaona kabisa hapa anaye trend na Harmonize na Posh Queen, na tunaelekea msimu wa Valentine Day. Sasa Harmonize tunakutaka wewe na queen wako. Kwa hiyo inawezekana pia. Sasa tuwape pole, lakini pia huwezi kujua Mungu ameepusha nini. Unajua Mungu anapositisha kitu fulani, napo Mungu anakuwa na makusudi yake. Tusiwe tunalalamika sana. Sometimes Mungu kuna vitu anaviepusha, mabalaa, maibilisi na nini, matatizo. So to appreciate sometimes, tushukuru pia vitu vinapoahirishwa vinakuwa na makusudi yake, na Mungu anakuwa na makusudi yake. Mimi kitu ambacho naweza kidogo akiniambia naweza nikaamini, labda kutofautiana. Unajua kupishana kauli, lakini sio eti Harmonize ampige Baba Levo.
Kupishana kauli
Kwanza Harmonize angeamua kumpiga Baba Levo tusingemuona Baba Levo vile. Sababu Harmonize, we all know Harmonize ni mtu wa mazoezi. Anaenda gym kila siku, yuko fiti. Unaelewa? Baba Levo full kitambi, umeelewa? Hana mazoezi, mwili umejaa tu. Kwa hiyo kama Harmonize angeamua kumpiga Baba Levo, sidhani kama Baba Levo angekuwa na nguvu ya kufanya harakati zingine. Tumeona anajiposti mara yuko huko, hasa mtu aliyopigwa yuko vile. Hivi Baba Levo anajua mtu aliyopigwa au aliyeshambuliwa? Maana kwenye akaunti yake kaandika ameshambuliwa. Unajua maana ya kushambuliwa? Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwenye hilo sitaki kuamini. Labda wamepishana kauli tu au wametofautiana. Lakini sio eti Harmonize amshambulie Baba Levo kwa lipi sasa? Lakini tukitoka kwenye hilo swala tuje kwenye jambo lingine. Baba Levo anasema milioni 10. Hiyo milioni 10 alipewa na tajiri. Huyo tajiri akamwambia yeye Baba Levo achukue milioni 2. Milioni 8 iliyobakia awagawie wale wengine. Kuna kitu najiuliza. Baba Levo amesema mle alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Aba, walikuwepo watu wengine wakubwa wakubwa. Kama ni kweli kwamba ile milioni 10 imetoka wasanii wagawiwe, kwa kweli Bongo Flava haiwezi kuendelea.
kama ni kweli.
Kama ni kweli Bongo Flava haiwezi kuendelea. Yaani Rayvanny, Harmonize, yule Aba producer wakae wasubiri mgao wa tajiri aliyempa Baba Levo. Yaani Baba Levo ndo aje atoe huo mgao. Yaani Rayvanny akae atulie hivi, Harmonize akae atulie hivi, wasubirie mgao, Baba Levo atoe mgao. It doesn't make sense.